Ule client alienda kwa choo. Beshte yangu alikuwa amevaa stick-ons, as in the nails zenye mademu huvaa. Akachota some particles akaeka wapi? Kwa pombe hizo tunaitanga mchele. Akamwekea. Saa kumwekea mjamaa alikam akakunywa. Saa kuna venye tuna signaling na macho. Mdem akachukua simu akatoa, alikuwa ashasoma pattern yule mjamaa na nini na M-Pesa pin. Juu alikuwa analipa na nini na simu. Sasa yeye alisoma.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Dela Gata and today we have a great and amazing guest. Tuko na guest mwenye ako tayari kutuhadithia hadithi ya maisha yake, na kupitia hadithi ya maisha yake tutasoma mengi, tutaelimika na tujue mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi.
Jiro. Nimebonye huku Dando, nimelelewa huku hapa Bethany. Mi nimesomea Tom Mboya Primary, but nikatransfer hiyo nikapelekwa Kariobangi South. Nikamalizia high school Starlight. Okay, my life history. Nilikuwa, it was on 2016. Nilikuwa already nilikuwa nimedate yangu nikaolewa. So I had a boy, nani baba mtoto aliniachanga na ball alipass, alikufanga na story ya robbery. So nikabaki na ball on February, alikufanga Feb 2016. Kubaki na ball, so nikakuja nikabless na ka baby girl. My mama akakuja akagonjeka hiyo 2016, akalazwa Kenyatta 3 months. Akakuja akakufa tu hiyo 2016 September. Nikakuwa saa mimi ndio nimebaki. Mimi ndo mama, mimi ndo baba. I had a brother. Mimi namfuata. So mimi ndo nilikuwa babake, mimi ndo nilikuwa mamake. Na bado mimi ndo baba ya mtoto, mimi ndo mama ya mtoto.
Wewe ni everything.
Yeah, to those two people. My brother alikuwa mgonjwa na depression na TB after my mom to pass. So mimi ndo nilikuwa namtake care.
Alikuwa how old?
Brother yangu alikuwa mzee, ni mtu wa 1989.
1889.
So ni mtu alikuwa na like ya 30s hapo tuseme. So juu hakuwa na uwezo, unaona alikuwa msick. So mimi ndo nikakuja tulikuwa tunaishi tukatujangwa, nikakuja tukakomboanga keja. Nilikaa kwa hao nikajiuliza sasa naanzia wapi nimalize wapi? Jua watu wananiangalia, mimi ndo wananitegemea, mimi ndo chakula, mimi ndo kila kitu. So nikapiga beshte yangu, nikatafuta beshte yangu, nikamuuliza ni aje poa, naweza pata job? Na search for a job. Juu nilikuwa that time jobless. My friend akaniambia, yeah, come kwangu nini nikuoneshe job. Nikamwambia ni sawa. So nilienda kwake, akaniambia Njoki, nataka leo tuende job. Nikamwambia I'm ready. Tukachukua, nikakuja nikaachia brother yangu mtoto. Nikaenda job. Vile tulipanda mat, tukaenda job, tulishukia Tom Mboya. Ah, nini, hapa UTC. Tukaenda club inaitwa Batis hapo nini Tom Mboya Street. Huyu mdem akanionyeshaje job yenye niko nayo huko hapa leo mimi nakuonyesha job alafu sasa uta decide. Nikamwambia it is okay. Mdem tulikaa kuna tukiwa kwa club, sio tu vile kuna kwa bar. Tukiwa kwa table, kuna wanaume wawili walikama akasema naweza wa join. Beshte yangu akasema yeah, you can join us. So ule si wakatu join. Tukikuwa tu tumekaa hapo. Huyu beshte yangu alikuwa na huyu mzee mmoja, mimi si niko na huyu mwingine, tukapiga tu story tukidrink. Huyu mmoja mwenye alikuwa na beshte yangu akaenda kwa choo. Beshte yangu alitoa some paper ilikuwa imerapiwa, akachukua na nini kwa vidole akachota. Ule client alienda kwa choo. Beshte yangu alikuwa amevaa stick-ons, as in the nails zenye mademu huvaa. Akachota some particles akaeka wapi? Kwa pombe hizo tunaitanga mchele. Akamwekea. Saa kumwekea mjamaa alikam akakunywa. Saa kuna venye tuna signaling na macho. Mdem akachukua simu akatoa, alikuwa ashasoma pattern Yule mjamaa na nini na M-Pesa pin. Juu alikuwa analipa na nini na simu. Sasa yeye alisoma.
Alisoma hadi pin.
Kuna venye tukikaa hivi na wewe, kuna venye ndarusha macho wewe utaona ni kaa siko shughuli na wewe, but nasoma vile unafanya. So alini signal na macho. Akaambia huyu akamwambia, excuse, naweza toka na huyu sister yangu hapa nje dakika tu moja. Tukatoka, beshte yangu akaniambia, Njoki, niko na do, shika hii bob tatu uende home. Kesho tupatane. Nikamwambia ni sawa. So tulitoka, mi nilimaliza tei, nikakuja home. Kuja home nikabuy watoi bro food, hizo chakula na fruits.
Na alitoaje pesa? Aliwezaje kupata simu ya ule jamaa?
Si venye mjamaa sasa juu hiyo nini, hiyo mchele, yani hiyo dawa inamlewesha zaidi. You come, kuna mtu mwenye anakujanga na bleki, you know, inakufanya ukuwe mlevi zaidi kushinda pombe. Sasa ndio mimi nikakam home, nikashughulikia bro yangu. Kesho yake mimi ndo niliambia beshte yangu, hey, tunaenda job leo. Sawa, tukapatana na yeye wapi? Tukapatana na yeye hapo 41, tukaingia mat. Kuingia gari, aliniambia Njoki, shika. Akanipea some tablets, akaniambia meza. Juu kazi huwezi fanya ukiwa sober. Nikameza tunaitanga macosmos, yani ma white. Nikameza. Ndo tunaitanga mtaani tunaita junkie. Nikazikunywa. Tukaenda job. Sasa mimi ndo nilikuja. Nikapata tukaingia klabu. The same same club. Tukakaa, nikapata msee akaniambia, can I join your table? Nikamwambia unaweza join. So client tulikaa na yeye. Yeah, the moment aliamka kwenda loo, na mimi nikachukua nikamwekea ile dawa. Akakuja akakuwa mlevi, akaniambia, hey, tunaweza enda room, eh. Sasa zake zinashika, tukaenda. Hatukufanya any sex. Ni alilewa akalala. Already mimi nilikuwa nimeshasoma pin yake. Na pattern ya simu nikachora, nikatuma do kwa line yenye nilikuwa nimeregister na ID ya bro yangu. Nikazituma hizo do. Nikaangalia kwa wallet nikapata kuna bob 5, nikachukua bob 3, nikamwachia 2. Mimi nikatoka. Nikakaa home. Sasa nilishe kwanza msee niko na mtu amebleki ako sawa. Nikatoka nikakaa home. So I came nikafanya shopping, nikaenda hata mimi kufanya hizo masticons nini, unaona hizo beauty.
Ulijitumia do ngapi?
Kwa simu nilitumanga 5.
5K.
So nikakuja tena nikarudi. Nikarudi home, nikafanya shopping, nikatayarisha bro zangu, bro yangu na mtoi wangu. Haya, ikakuwa tena si mimi nikapata diska simu, sasa nikapiga beshte yangu nikamwambia halo, tupatane twende wira, ni sawa. Tukaingia mat, tukaendanga job tena. Nikapata sasa client. Nikamwekea client wangu the same tu kazi tu kwa kawaida kuwekea kutepa msee, tukamtepa. Tukaenda kwa lojo, nikatuma mado. Hiyo ilikuwa ni 10. Na nikatoka. No, wacha nikwambie nikikuja home, nilipigiwa simu na beshte yangu, akaniambia Njoki fanyaje? Wewe unajua unatafutwa, nikamwambia nani? Na unatafutwa juu yule mjamaa mwenye mlienda na yeye hajaamka. Nikamuuliza aje hajaamka. Sasa nikakuwa na shock. Hiyo time tu nikiwa home, mtu wangu akakam, huyu first born akagonjeka. It was on November ya 2016 nikaadmitiwa Kenyatta. I feel pain, nililazwa Kenyatta. Sina baba, sina mama. My brother yuko job. It's me alone. Nilikaa hosi wiki 3 mtoto wangu akiwa kwa acute room. Acute room ni ya ICU ya watoto. Mtoi ako na oxygen. Mtoi akuli, kazi ni kukamua maziwa, unampe na ile nini shindano unamwekea kwa pipe.
Silage.
Unamwekea kwa pipe. Kuna siku alikuja akanipiga shock. Mtoi wangu aliharanga akakojoa mara moja akakuwa baridi, nikasema oh my God, hivi ndo nimeachwa na mtoto. But Mungu alisikia kilio yangu, mtoi wangu aka survive.
Kwa isolation room. Mtu yangu alikujanga akaambukizwa TB na bro yangu. So ikakuwa bill ni 52K, nikashindwa nitatoa wapi hii pesa. Brother yangu huyo tu mwenye naishi na yeye akafanyaje? Akachukua Njoki, nakukujia, hautakufia, mtu atakufia kwa hiyo hosi, ndo mama alikufia, lazima tuwepe. Mtoi wangu akakuja, bro yangu akakuja akamweka kwa bag, tukampe Piriton mtoto, tukamweka kwa bag ya mgongo, tukatoka. Bro yangu akatoka, mimi nikamfuata nyuma.
Akiwa kwa bag.
Sasa jifanya nikaa naongea na simu but I'm following my brother back. Tukaingia kwa mat hivyo tulitorokanga hosi juu ya bill 52K.
Kenyatta.
Tukakam home. Come home, hey, sina pesa, sina kazi. Ndio hiyo nyumba ikafungwa. Bro yangu akaniambia, Njoki, mimi nitalala wapi? Mimi nitalala huko kwa vibanda. Wewe tafuta kwenye unaweza lala na mtu huyu. Nilienda nikakaa kwa beshte yangu huyo alinipeleka job. Nikasema iende isiende hapo narudi job juu nimekaa kaa. So nikarudi job na huyo beshte yangu. Niliendanga job nikapata msee bado client nikamtepa. Huyu msee kumtepa nikaitwanga do. Nikakuja nikalipa hao, nikakombolea bro yangu hao. Nikafanya mimi ndio sasa nikuanga baba mimi ndio mama sasa napika huku napelekea bro. Juu tunaishi separate juu bro yangu aliniambia Njoki mimi ndio nimefanya mtoto agonjeke so nitakaa peke yangu. Kuna sasa nikakuja nikakomboa nyumba ya bro, nikamfanyia shopping, sasa mimi ndo namfanyia kila kitu. Nikarudi job tena. Sasa tukapata ile klabu imefungwa, tukapata klabu ingine inaitwa Eureka. Mimi sasa yenye nimepata client huko, ule msee namwekea janki. Azishiki.
Hazina hizi.
Akaniambia aje, you know what you have done. Akaambia unajua mimi ni polisi. Kuna mjamaa ulimwekea na msee ndo tumekutafuta. Na huyu mjamaa kwa usi. Nikashikwa nikapelekwa Kamukunji. Nikalalanga Kamukunji. Nikapelekwa City Hall. Gari ya Lango ikakam, tukachukuliwa tukapelekwa. Nilipigia kazini yangu simu, halo. Kuzio nimeshikwa, niko Lango. Akakam, akasikiza kesi. Ikabidi wauze vitu zenye nilikuwa nazo kwa hao ndo alipe. Nikatoka. Kutoka ndani nikakaa home. Sichoki, nitarudi job. Nikapata client. Huyu client kumpata, akakuja nikamwekea dawa. Client mwenyewe zake zikashika hakulala. Tukaendanga juu ule msee mwenye nilimwekeanga ule client mwingine, yeye alikuja akakuwa sawa. Sasa si huyu sasa na yeye alikuwa kumbe lawyer wa hapa huko hapa Jada Collection. Tukaendanga kwake Mombasa Road. Before kwanza tuende Mombasa Road, si tulikuwa hapo kwa Baisa tukashuka. Tukaenda kwa Family Bank. Kwa hapo Tom Mboya Street. Kwa hiyo Tom Mboya Street hapo akaingia ndani, akaangalia mado. Alikuwa na account mbili. Moja ilikuwa na 1M na hiyo ingine ilikuwa 2M. Kuna basha huyo soja alienda kapedere mwenye alikuwa wa Uber. Sasa tukatoka kwa club tukaenda. Tukatoka kwa bank tukaingia kwa gari. Sasa tukaenda Mombasa Road kwa huyu msee. Kufika juu ya zile madawa zenye nilikuwa nimemwekea, sasa niambia tukunywe wine, tukakunywa wine. Msee zake sasa zilishika akalala. Mimi nikaamka nikapokonya pesa. Kabanda lapo kado nikachukua nikaficha. Sasa naficha huko kwa kiwinga. Ai, nasema nitoke. Kuangalia ni kule kwa apartment, unajua kwa matajiri, ma apartment. Security iko tight. Nikashindwa sana ndaaje, nitatoka aje hapa? Nitamekaje kutoka? Kasema acha nikae kwenda vile kutaenda kuendange. Akaamka akaniuliza, "Eh, kwani uliamka mapema?" Nikamwambia, sina usingizi." Akaniambia, sasa tutakula.
Tutaweza pika? Nikamwambia iko tu sawa. Akaniambia okay, ngoja. Akapiga simu tukaletewa chipo na kuku. Tukakula. Nikamwambia acha niende home juu ya mtoi na bro. Juu hata nilikuwa nimemchapia story. Akaniambia fanya aje, shika. Akanipea thao 5. Akaniambia sawa, hii itakusaidia. Nikamwambia sawa. Akaniambia acha nikupatie do ya Uber uchukue Uber. So hiyo na tense asikumbuke nilichukua do. Akanipatia do ya Uber. Sasa vile nilitoka kwa hiyo gate, kazi yangu ilikuwa kutembea nikiangalia nyuma asinifuate. Nikaingia gari. Kuingia ile gari nika ni so sasa nilikuwa na gari ikiendeshwa naangalia bado nyuma, nikiangalia rada asitufuate.
Kwani ulikuwa umechukua pesa ngapi?
Nilikuwa nimechukuanga 10 bado.
Oh,
But nilikam kafika bado tao bado niko na wasiwasi ule mjamaa sijui nimechukua do. Nika come home. Come home kafanya brother yangu shopping nini nini. Hii 2017 tukifanya election ya kurudia. It was sad, it was painful. Nilikuja nikasikia kwa nimelala, nikasikia mlango imebishwa bubu na nguvu, nikaamka. Sasa wewe ndo Njoki eh? Do you know your nani, wewe ndo sister ya Walalo eh? Juu brother yangu alikuwa ameita Walalo. Walalo ametuacha. It was painful. It was sad. Nilikuja nikaachwa na brother yangu.
pole.
Nilikuja nikapata brother yangu alipewa chang'aa anachapwa. So alikuwa amelala kama amejikunjilia hivi. Karai ile ndogo imejaa damu. Kauliza Mungu, hey Mungu, ya Rabbi, kwani nini nimekukosea? Baba mtoto, mamangu ndio huyu bro. So nilikuja nikacheka nguvu. Kabaki wana. Nilikuja nikafanya tukaenda mazishi ya bro. Nikapigiwa na mabeshte zangu simu wakaniambia halo Njoki, unajua beshte yako sasa ule mwenye alinipeleka job alishikwa. Kaambia ati yako langu. Kai. Sasa nikakuwa tena na wasiwasi. Tulikuwa mademu watano. Sasa mimi na huyo beshte yangu na mabeshte wengine watatu. Sasa mmoja sasa ameshikwa, wamebaki watatu. Kukaa kaa tena nikasikia Njoki, unajua fulani fulani mwili yake imepatikana Thika. Mwingine tulimpatanga Thika, mwingine Boma. Nikajiuliza sasa hii ni nini inaendelea? Ilikuwa painful. No, mimi nilisema enyewe, acha nirudi wapi? Job. Nikarudi job. Nikatepa msee. Wacha sasa hapo kutepa msee tukalala, nikitoka lodging tunatoka. Nikapatana nane na Sansi tena na mimi nikashikwa. Mimi nikajitetea nikasema mimi sikuwa hapo. Unaona? Wakataka kunisikia kanipeleka. Kazi yangu alinitoanga na do. Ikakuwa hiyo do ni deni home. Nafai kurudisha. Sina mbele wala nyuma, nikashindwa nianzie wapi nimalize wapi. Nikameta one of friend of my mama, akaniambia Njoki, mi job naweza fanya uache. Najua si kupenda kwako ni venye situation iko about the family. Nikamwambia sawa, akaniongelesha. Yaani nikasikia hilo lakini bado naona bado hakuna kitu utaniambia juu zile dawa bado. Yaani wajaribu kuniwachisha hizo vitu. But sikutaka kusikiza. Mama mmoja ndo akakuja Njoki wacha. Nikamwambia sasa nitaachaje, siwezi wacha. Ndio alinianzisha, aliniambia si unatumia hizi drugs, me I'll do for you something. Mama ndo alianzanga kunipea. Sasa nilikuwa nimezanga sachet mzima iko na pieces 8 za tablets. So alianzanga ku reduct moja moja moja. Unaona? Ikafika place mpaka nikakuja akanipea quarter ndo nikakuja nikawacha zile dre.
Akaenda akirudi singi quantity.
Sasa si mimi nikakuja nikawacha. Kama Njoki unaweza fanya kazi na upate do. Juu niliona hizi do ni za maswara first of all. Nilishika ndizo mtoi nikakuwa hosi nikalazwa. Hizi do tena ni za maswara ndio hizo nilikuwa nashikwa na masanse.
Hizo bado do ni za maswara juu unaona bro ndo huyo naye aliniwacha. So ilibidi hadi mimi nikuje kukaa chini nikajiita meeting nikakuja kurealize I'm supposed to leave these things. So nani nikakuja nikawacha, nikaanza kufanya tu vibarua tu hapa pale, kufua tu nguo. Hiyo kufua manguo kuna at least napata, but kuna time tunakuja tunakosa tunalala hadi hivyo njaa, unaona. So ilifika place mpaka nikakuja nikapata, unakuja unapata una do, mtu yeye hafai kukula, wewe unafai kukula. Sasa hiyo nilionanga hiyo do bado nikasema ni sawa, but siku give up. Nikasema hapana, acha niendelee kufua. Ilifika place nilikosa anything kwa nyumba, nikasema sasa sitafanya ya kutepa wasee, nitafanya as in prostitute. Ndio nilianza tena kurudi job. Msee anakuambia tuende wera, namwambia wera ati shot moja nakupatia punch. Unapiga hesabu punch. Juu uko desperate saa zingine unakubali. Unaona? Sasa but ile shida ilikuwa ni unapata challenges mingi. Unapata mtu mwingine anataka kutumia CD, mwingine hataki. Unapata mwingine ako violence pale. Ushalala naye but anakupiga, anakulipe. So niliona hiyo kitu ni udu bado. Nikasema acha niachane nayo, ndio nikakaa. But ukishamaliza shughuli mtu akupei hiyo tawa, akupei punch, unashindwa sasa hiyo unaanzia wapi, unaona? Inakuwa ile kuquarrel, ile kubishana na yeye inakuwa ni vita. Sasa nikaona hiyo hainisaidii juu unapata msee hataki kutumia hadi CD, unaona? Mimi ikabidi niwache, nika give up. Ndio sasa nikakuja nikakaa, nikaanza kazi ya kufua, nikamarika. Kumarika nikapata baby, nikapata ball, nikapata baby girl, second born. Mjamaa tumekaa naye 6 good years. Mimi bado tata tukikuwa na yeye bado nafanya hiyo kazi ya kufua na nikafungua sasa biashara ya kupika pilau. Huyo mjamaa na yeye sasa akakuwa ni violence kwangu kwa maisha. Ndio alinifuruga, akanifuruga, akanifuruga. So ilifika ngani juzi tu. Alikuja akanipiga bila ya uso. This one. Watu akisema mimi nimetoka malaya. Na mimi tangu tu niachane na hiyo shughuli, mimi sijai rudi. Kwa jua nimemarika, so na I do my duties like a woman. So mse ni violence. Mara akuja kupige, mara ndio huyo anakumistreat. Yaani as in, kwa sababu huna mzazi, huna mtu wa kukutetea. Akakuja akanipiga bila. Hata ni mtoto wangu alinifanyanga kijana juu alinipiganga zip ngapi? 3 hapo nje. Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Publicly.
Ilikuwa around kitu saa 5. Ilikuwa ni Saturday. Nilifanyaje? Tulikuwa kwa nyumba. Nikamwambia mimi siwezi stay na wewe, juu hakuna vitu wasaidiana. Akaniambia hata hama, nikamwambia ni sawa. Akakuja jioni. Mimi sikuwa najua. Mimi mtoto wangu nilimwambiaje, baba kaa hapo niende nikubuyie keki juu kesho nataka tu tukafue. Mimi kaenda kwa duka kurudi, napata na msee huko kwa court. Ashani grab, ashani piga zip 3, kuniangusha mara 3 ile kunitega na miguu mara 3. Huyu msee akanivuruta kama gunia ya viazi kwa nyumba. Mimi at the moment juu ya venye nilikuwa nimecollapse, ile kuamka si bado kuna kizunguzungu kwa kichwa. Ile nimeamka hivi, nikashtukia amenipiga kofi ya macho, hata nikaona ndemndem. So tena ile kukaa nikaanza kuona na bleed. Nilisikia mtoto wangu akisema baba bebe, baba bebe, unadunga mama na kisu wewe baba. Baba watu baba mamangu damu. Unaona ni mtoto wangu ndio yule kijana alifanya nijue kaka last born. Kashtuka. Sasa ndio ilikuwa deeply, ilikuwa 3 centimeters deeply. Mimi hata nilalanga na hiyo uchungu, nikaenda the following day hosi. Nilipelekwa na mabeshte juu sina uwezo, sina wapi. Hata nilifunga na vifuli mbili juu ya landlord. Asikuje kunifungia juu aliniacha na deni ya hao. Ule mjamaa ni violence alinidunga. Okay, naambianga Mungu tu iko tu sawa. Sasa nitasemaje?
Kutoka Hiyo tukio lifanyike, sasa ni how long?
Okay, sahii hii nimemaliza 3 months, 3 weeks.
3 weeks. Na umepatana na huyo jamaa tena?
Okay, unajua hata ukipata na yeye huwezi muonesha kuna nini hasira.
Sasa uko na nini?
Juu bado kuna fearness ya anaweza kukupigia huko kwa barabara.
Lakini hakuna pahali.
Unaona, ukimuonesha uko na mahasira, hata tumuongelesha vizuri, hadi watoto humuita baba, wanamsalimia. But hatuwezi kumuonesha tuko na hasira ama tuko na chuki. Juu bado niko na uoga, juu sina mtu yoyote wa kunisaidia, ni mimi peke yangu nilibaki. Okay, I have brothers, big brothers, but sasa ni machokora. Walipatwa na depression ya mamangu akakuwa chokora. 'Cause sisi tumelelewa na single mother. So na I have even 6 years kwa brother yangu sijaimuona
Mwenye hujaiona for 6 years.
until now.
Sahii sasa ni wewe tu na watoto wako.
Mimi na watoto wangu peke yangu niko. But hata saa zingine kazi sina. Inabidi tunalala hivyo. Na watoto wangu ni wazuri, hawataenda kushow off.
Wanakaa tu.
Wanakaa wanatulia, wanavumilia. 'Cause they know when I have it.
Wanapata.
Nikikosa tunanyamaza na huwezi jua. Juu hata yeye ndo alifanya job yangu ikaisha huyu mwanaume. Sasa juu siwezi fanya job. Hii kitu haifai kukaa kwa jiko. Dirty it, eh. Hata medical. Some medicine ni venye tu maarifa nitolea. Unaona? Niko na medication but unapata hata hizo dawa siwezi buy cover nilibleed sana. So kuna dawa zenye nafai kumeza za kurudisha damu kwa mwili but sina ile do. Ukipata ile do, ukipata pale so unapiga hesabu ni dawa utakimbilia kwanza na watoto watakula.
Watoto.
Sasa siwezi fua juu nikiinama.
Nakuelewa.
Hata kuna time nilianguka chini nikipika na jiko, nikaanguka chini nikaokotwa na wasee wakanipeleka hadi Mama Lucy.
Kuna mtu anakutazama, unaweza mwambia nini?
Okay, mi kitu ya kwanza naweza wa warn wanaume mkienda kwa klabu, chungana na mademu wamevaa stick-ons. Then ukiwacha tei yako kwa meza, usiwache tei kwa meza, maliza ndio uende kwenye unaenda.
Ukikuja yenye uliacha achana nayo.
Wachana nayo, ujue imewekwa. Sisi madem tuko wengi wenye tunafanya hizo shughuli pale nje, na dem mwenye anafanya shughuli kama hiyo, naweza mwambia awache hizo do ni za maswara, hakuna pesa zinampeleka.
Mimi nakushukuru sana kwa sababu uliliform.
Nilireform and I thank God ja kuacha.
Kupitia stori yako tumesoma mambo mingi sana na tunakushukuru sana kwa sababu umetuelimisha mambo mingi na tukajua mingi. Na pia nitakuita mwanamke shujaa. Kwa nini nakuita mwanamke shujaa? Kwa venye umepigana, ukaangalia your brother, ukafanya mambo zingine kwa kuraise watoto wako na kutake care ya brother yako. Mungu azidi kukupatia huo moyo, na nina imani kuwa maisha yako itachange.
Okay, naweza omba kidogo tu. Mi niko nauliza for a support.
Sure, that's why we are here.
Kama naweza pata support ya job. Niko huyu mtoi wangu first born ako na shida spinal cord. So ako under medication. Juu alikuja akapata hiyo TB ilikuja ika affect spinal cord yake. Ako under medication. Then naweza omba tu support nipate at least ka job so I can raise up these kids. Juu sina baba wala sina mama, sina mbele wala mwanzo. It's me alone, I'm standing with my kids. Nyumba ilifungwa, hata ni venye tu huyu landlord mimi nifunga vifuli mbili. Alifunga nikakuja nikamuonesha hapana, akaongeleshwa. So sasa hata ni venye niko hivi, si ati niko na do, siko job, unaona. My kids, they need to eat. They need to go back to school.
Uko na kasimu? Hebu tupe namba yako ya simu ya Safaricom yenye mtu anaweza kutumia kitu nayo.
Okay, the number it's 0708404547.
Italeta jina gani?
Italeta jina Mike Lelu.
Make?
Mike Lelu kwa sababu niliregister na hiyo ID ya baba ya watoto juu I'm afraid kwenda kureplace ID yangu juu ile stories zenye nilifanya. Naonanga ni kama nitashikwa.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, umesikia story ya sister yetu na for sure anahitaji our support. Mi nakuomba, as we do kila siku, huwa tunaisaidia one soul. Kwa kweli huwa tunajaribu kabisa venye tunaweza change maisha ya watu na waweze kuishi maisha kulingana na venye inastahili. Na kuomba support yako, nimeweka namba yake hapo hivyo kwa comment section, na nakuomba anything chenye Mungu amekubariki nacho, 10 bob, 20 bob, 30 bob, 40 bob, 50 bob, 100, anything, the 10, anything that you have, please acha tumsupport to change life yake. Please, nakuomba tena, let's support her. Anything. Usiangalie hata kama ni 50 bob, usiangalie hata kama ni 100 yako na ya mwingine, ita change story ya maisha yake na Mungu atakubariki. Thank you very much kwa kuwa umewatch hiyo video hadi ukafikia hapa hivi, nashukuru sana. Na chochote chenye utatoa, anything, please, Mungu atakubariki sana. Na kama hauna hiyo support ya kumtumia chochote, basi comment hii video, ulike hii video na ushare hii video. The time una share hii video na umecomment, itakuwa recommended na itafikia watu wengine wengi, na hao watu wataweza kumsaidia. Thank you very much. May I see you in our next episode. Thank you.